Ndugu wapenzi, wana wa Mungu, hamjambo. Juma hili tunaloingia ndani ni juma linalotuonyesha jinsi Yesu alifika hapa chini duniani na alikufa kwa msalaba kwa ajili yetu kwa kutukomboa. Na mbele tunaingia kwa hizi habari, ni vizuri kwanza tuombe Mungu na kumtukuza, atuongoze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kunena yaliyo yake. Mungu Baba wetu uliye mbinguni, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunafika mbele zako kukutukuza asubuhi hii, ili tulitukuze jina lako kwa wema wako unaotutendea. Uko mwema Mungu kwa makuu uliyofanya. Kwa upendo wako unampenda mwanadamu, umemtuma mwana wako wa pekee Yesu Kristo aje hapa chini duniani afe kwa msalaba kwa ajili yetu, atukomboe. Na leo tumekuwa mali ya wale waliokombolewa katika damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu kazi Yesu alifanya hapa chini duniani imejiletea matunda mengi ulimwenguni mote, na sisi tunakuwa matunda yale yaliyotoka katika damu ya Yesu Kristo. Hivi tunafika na moyo wa shukrani kwa makuu unayotutendea ya ukombozi. Tunakushukuru kwa mema mengi unayotulinda na unatusaidia katika kila hatua za maisha, umekuwa pamoja nasi. Acha jina lako litukuzwe kwa makuu unayotutendea, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuombea neno hili tutakalolisoma sasa liongozwe na Roho Mtakatifu. Kwa jina lako Yesu tuomba hayo, amen. Ndio wapendwa, kama ninavyotoka kuwajulisha kwamba hili juma ni juma la Pasaka, nalo linatuonyesha kazi kubwa Yesu Kristo aliyoyatimiza kwa msalaba ili atukomboe sisi wanadamu. Kwa lugha ya Kifaransa wanasema l'œuvre salvatrice de Jésus-Christ à la croix pour nous racheter. Na hii ndiyo tutaona leo jinsi ya upendo wa Mungu kwetu, na ni hapa akatutumia mwanawe pekee Yesu Kristo ili aje atukomboe na kutuondoa ndani ya dhambi. Na leo tumekuwa wana wake waliokombolewa katika damu ya Yesu Kristo. Hivi ninapenda mbele ya kusema maneno hayo ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tujue kwamba juzi iliyopita siku ya Mungu ilikuwa sikukuu ya mitende inayoonyesha jinsi Yesu aliingia Yerusalemu, na ile tunaita l'entrée triomphale de Jésus-Christ à Jérusalem. Tunaposoma Injili takatifu iliyoandikwa na mtume wa Mungu huyu mwinjilisti Mathayo kwa sura ile 21 na aya yake ya kwanza hadi 11, neno la Mungu latuambia haya yafuatayo, na tunaisoma katika jina la Yesu ndani ya Biblia yetu. Neno la Mungu lasema hivi: Yesu na wanafunzi wake wakakaribia kufika Yerusalemu upande wa kijiji cha Betfage, karibu na mlima wa Mizeituni. Yesu akawatuma wawili kati ya wanafunzi wake, akawaambia, mwende katika kijiji kile kinachokuwa mbele yenu. Wakati mtakapofika kule, mara moja mtaona punda amefungwa na mwana punda akiwa pamoja naye. Muwafungue na kuwaleta. Na kama mtu akiwauliza neno, mumwambie kama Bwana yuko na lazima ya kuwatumia, na mara moja mtu yule atawaruhusu kuwapeleka. Mambo hayo yote yalitokea kusudi yatimie maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii: muwaambie wakaaji wa muji wa Sayuni, angalia, mfalme wenu anakuja kwenu. Yeye ni mnyenyekevu, amepanda juu ya punda, juu ya mwana punda, kitoto cha punda. Basi wale wanafunzi wakaenda nao wakafanya sawa Yesu alivyowaagiza. Wakaleta punda pamoja na mwana punda. Wakatandika nguo juu yao, na Yesu akakaa juu ya nguo zile. Watu wengi wakatandika nguo zao katika njia, na wengine wakakata matawi ya miti na kuyatandika katika njia vile vile. Nalo kundi la watu waliomtangulia Yesu na lile la watu waliofuata nyuma yake wakaanza kulalamika wakisema, usifiwe wewe mwana wa Daudi, abarikiwe huyu anayekuja kwa jina la Bwana. Mungu asifiwe juu mbinguni. Yesu alipoingia Yerusalemu, mji wote ukavuma. Watu wakaulizana, huyu ni nani? Kundi la watu wakajibu, huyu ni nabii Yesu wa Nazareti katika Galilaya. Ni neno la Mungu. Hapa tunaona jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyoingia Yerusalemu katika hali ya ushindi, akikaribishwa kwa vigelegele na shangwe kubwa. Lakini jambo la kushangaza ni hili: yeye huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyeingia Yerusalemu akishangiliwa, juma moja tu baadaye wale waliopiga vigelegele vya shangwe kwa kumkaribia ni wale wale pia walifika na kulalamika, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Usishangae kwa dunia wakati unaweza ona watu wanakushangilia, wanakufurahia, lakini inaweza ikawezekane kesho yake wakugeuke. Ijapo walikushangilia, na kesho yake wanaweza kuwa maadui. Bwana wetu Yesu Kristo, hao waliomshangilia ni wao waliosema na asulubiwe, asulubiwe, auawe na mtufungulie Barnabas. Hii katika dunia inafaa tunajifunza mambo yote kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa somo letu la leo linalotuonyesha jinsi Yesu Kristo alivyokufa msalabani, kazi aliyoitimiza kwa msalaba, na shabaha kubwa, lengo lake kubwa ni kusudi atukomboe sisi wanadamu. Tunaposoma maandiko matakatifu katika Nabii Isaya sura ya 53, Esaïe chapitre 53, kuanzia verse ya 3 hadi 10, pale tunaposoma tunaona kazi Yesu aliyoifanya kwa ajili yetu. Na niliposoma kipindi hiki kilinibariki sana kwa kufuatana na siku tunazozipitia leo. Tutasoma na tuone kwamba Yesu kwa msalaba alibeba dhambi zetu, alibeba magonjwa yetu, hata kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na ni hivi tunapima kusoma neno la Mungu katika Isaya sura yake ya 53 na verse ya 3 hadi 10. Maandiko matakatifu yanasema hivi: alizarauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa mtu wa uchungu na wa huzuni. Alikuwa kama mtu wa kuchukiza kwa watu. Alizarauliwa na tukamwona si kitu. Hata hivyo, alitoa mateso yetu na kubeba huzuni yetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini aliumizwa kwa sababu ya dhambi zetu. Alipondwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uzima. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi wote tumepotea kama kondoo. Kila mtu na kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Yawe alimubebesha Adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Alionewa na kuteswa, lakini alivumilia kwa unyenyekevu bila kutoa sauti hata kidogo. Alikuwa kama mwana-kondoo anayepelekwa kwenye kuchinjwa, kama kondoo anavyokaa kimya anapokatwa manyoya. Hakutoa sauti hata kidogo. Alikamatwa kwa kingufu, akahukumiwa na kupelekwa kuuawa. Na hakuna mtu aliyejali mambo yanayomupata. Alifukuzwa kutoka nchi ya wanaokuwa wazima kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Walimuzika pamoja na waovu. Katika kifo aliwekwa pamoja na watajiri, ingawa hakutesa watu hata kidogo, wala hakusema neno lolote la udanganyifu. Yawe alipenda kumponda kwa mateso. Alitoa uzima wake kwa ajili ya kuondoa dhambi. Mtumishi wa Mungu atakuwa na wazao, ataishi maisha marefu. Yeye ndiye atakayetimiza mpango wa Yawe, ni neno la Bwana. Hapa tunaona jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyofika ulimwenguni. Alizarauliwa na alikubali kubeba uchungu, alikubali kubeba huzuni zetu. Alikuwa kama mtu wa kuchukiza kwa watu, alizarauliwa na hatukumwona kama ni kitu. Lakini sifa kwa Mungu, kwa sababu ijapo aliteswa hivyo, alitoa mateso yetu, alibeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa. Ni hivi neno la Mungu linasema. Lakini aliumizwa namna hiyo yote kwa sababu ya dhambi zetu. Alipondwa namna hiyo kwa sababu ya maovu yetu. Nashukuru neno la Mungu linaonyesha kwamba kwa kuadhibiwa kwake sisi sote tumepata uzima. Sifa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuadhibiwa kwake sisi sote tumepata uzima, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hivi inaonyesha amebeba dhambi zetu ili tupate uzima. Amepigwa sisi sote ili tupone. Hapo anabeba na dhambi zetu na magonjwa yetu. Leo tunasumbuliwa na hii virusi inayotesa watu, corona virus 19. Lakini tuelewe kwamba haya yote nayo Yesu aliyabeba deja kwa msalaba. Alibeba dhambi zetu, alibeba mateso yetu, alibeba magonjwa yetu. Yeye ni mshindaji na ataendelea kushinda na kutushindia. Tunakuwa na matumaini ndani yake. Hiki kitabu cha Nabii Isaya, wakati tunafika kwa hii sura inayoonyesha jinsi alivyojinyenyekeza na jinsi alikubali kuonewa na kuteswa kwa ajili ya kutukomboa, na leo tunakuwa wana wanaokubaliwa na Mungu kama wana wake. Ninasifu kazi ya Yesu Kristo msalabani. Yesu apewe sifa milele kwa ajili ya kutupenda. Imenionyesha jinsi alikubali kushuka na jinsi alikubali kujiingiza katika hali ya utumwa kusudi atukomboe. Na ni hapa inaonyesha hizi sheria tatu ambazo mtu anaweza kutimiza kwa kumuondoa mtumwa katika hali yake ya utumwa. Kwa kukomboa mtumwa inabidi kuwe shurti tatu, na hizi shurti tatu Yesu Kristo alizitimiza. Shurti ya kwanza kukomboa mtumwa ni kwamba uwe ndugu yake, na shurti ya pili ni kwamba umpende, na shurti ya mwisho ama ya tatu ni kwamba uwe na mali ya kumlipia kusudi akombolewe kutoka katika utumwa wake. Tunaweza kujiswali na kumswali Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo, je, ulitimiza hizi shurti zote tatu? Na jibu ni ndio, kwa sababu amejifanya kuwa ndugu yetu par l'incarnation, kule kukubali Kuvaa mwili na kuwa mwanadamu sawasawa na sisi, amejifanya kama ndugu yetu. Ni vigumu kufariji mwenye kufiwa kama peke yako haujafiwa. Ni vigumu kuambia mtu tulizana, tulizana na peke yako haujafiwa. Na yeye kusudi atusaidie, kusudi atukomboe, ilimbidi ajifanye mwanadamu, ajue realite ya maisha ya mwanadamu, magumu yote tuliyoyapitia na tunayoyaishi aliyapitia. Yesu asifiwe. Tofauti moja na sisi ni kwamba yeye hakufanya dhambi, lakini kwa kweli yeye Yesu Kristo amekuwa 100% homme tout en demeurant 100% Dieu. Ninamshukuru sana Yesu Kristo. Lakini pia shurti la pili ni kusema umupende huyu mtumwa. Na Yesu alionyesha jinsi anavyotupenda kule kuacha mbingu, ufalme wa Baba, na kushuka hapa chini duniani, inaonyesha upendo wake wa ajabu kwetu. Amekubali kujishusha na ameonyesha upendo wa ajabu ambao anaotupenda. Si vyepesi kuacha makao ya mbingu na kushuka kuja hapa chini duniani. Sijui ningelilinganisha na nini kwetu. Hata ningalisema ulikuwa mwanadamu ukubali kugeuka mnyama, hiyo ingali kidogo. Yeye alishuka zaidi kuliko hiyo, kusudi anikomboe mimi, akukomboe wewe. Yesu Kristo asifiwe sana. Sherti kila mmoja amshukuru. Wapendwa mnaosikiliza neno la Mungu, ninyi mlio mbali na karibu, sikilizeni kwamba Yesu ana upendo wa ajabu kwetu. Yeye pia alipaswa atimize shurti la tatu. Hata unaweza kuwa ndugu, hata unaweza kumpenda mtumwa, lakini kama hauna mali ya kumkomboa, ataendelea kuteseka katika utumwa wake. Na ilimubidi Yesu Kristo atimize hili shurti la tatu la kuonyesha jinsi anaweza kutukomboa. Na ametukomboa kwa bei ghali, damu yake. Sifa kwa Yesu Kristo. Damu yake yenye bei ghali imetukomboa. Leo tunakuwa mali ya Mungu Baba. Sisi sote tuliokombolewa kwa damu ya Yesu tumekuwa mali iliyonunuliwa kwa bei ghali, damu ya Yesu iliyotukomboa. Ninashukuru damu hii inaweza kutusaidia, inatukinga wakati wote, hata kwa hii magonjwa magumu tunayopitia leo ya corona. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuineutralize, wa kuiteketeza. Na watu muache kuwa na hii uoga ya kuanza kusema mnaona nywele ndani ya Biblia, mtakunywa benye habakunywagi. Muache kutegemea hii mambo ya manabii ya uongo uongo. Mjue kwamba damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inasafisha. Damu ya Yesu inaondoa kila aina ya dhambi. Ninawakemea wapendwa wangu, msikubali chochote kisichoandikwa ndani ya Biblia kukitegemea, na muelewe kwamba damu ya Yesu kwetu ni uponyaji wa ajabu. Damu ya Yesu kwetu inatukomboa na kila aina ya laana iwayo yote. Hivi ondoa woga wako, ujue kwamba damu ya Yesu inakutosha kwa kuondoa ndani ya magumu namna hayo. Namshukuru Yesu kwa unyenyekevu wake. Alijinyenyekeza kama mwana kondoo, kama kondoo anayekatwa manyonya. Hakufanya lolote, hakubishana lolote, lakini lengo lake lilikuwa ajinunulie kanisa takatifu lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na kunyanzi yoyote, na siku moja alibebe mbele za Baba. Na sisi ni wana wa Mungu waliokombolewa. Sisi tunakuwa kanisa la Yesu Kristo ambalo atafikisha siku moja mbinguni. Nashukuru sana na tunangoja kwa hamu siku hiyo ambayo atatubeba mbele za Baba. Sifa kwa Mungu wetu. Hapa ninapenda nionyeshe kazi kuu Yesu aliyoifanya, na hii haianzi kwa Agano Jipya tu, lakini inaanza mbali sana hata kwa Agano la Kale. Biblia yetu inatuambia katika kitabu cha Hesabu sura ya 21. Tukisoma Hesabu kwa sura ya 21, ninashukuru Mungu kwa ajili ya ile aya ya 4 hadi ya 9. Biblia inatuonyesha juu ya nyoka ya shaba. Tusome katika jina la Yesu. Nombre chapitre 21 verset 4 jusqu'au verset 9 au Aya ya 4 hadi ya 9. Biblia yasema hivi: Waisraeli wakafunga safari kutoka mlima Hori, wakapitia njia inayoelekea Bahari Nyekundu kusudi wazunguke nchi ya Edomu. Lakini katika njia watu wakavunjika moyo. Basi wakaanza kunungunikia Mungu na Musa wakisema, kwa nini umetutoa Misri tukuje tukufie humu katika jangwa? Humu hamuna chakula wala maji, nasi tumechokeshwa na chakula hiki cha bure. Halafu hapo Yawe akatuma nyoka wenye sumu kati ya watu, wakawaua, hata Waisraeli wengi wakakufa. Basi watu wakamwendea Musa wakamwambia, tumetenda zambi kwa kumnungunikia Yawe na wewe vile vile. Umuombe Yawe atuondolee nyoka hawa. Kwa hivyo Musa akawaombea watu. Halafu Yawe akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka akiangalia kwenye nyoka huyu wa shaba atapona. Basi Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mti. Kila mtu aliyemuona ama kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomwangalia nyoka huyo wa shaba alipona. Ni neno la Mungu. Hapa nyoka wa shaba amekuwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu walinungunikia Mungu, wakamnungunikia mtumishi wa Mungu Moize. Kumbe kuna hatari katika kunungunika. Ukimnungunikia Mungu, ukinungunikia mtumishi wa Mungu, inaweza kukuletea hatari siku moja. Wapendwa, tuache manunguniko, tuwe wenye shukurani kwa Mungu. Hawa walianza kusikia chakula Bwana alichowapa katika jangwa kinawakinai, walikichoka na walisema chakula hiki kimetuchokesha, chakula hiki ni chakula cha bure. Hii ni manque ya reconnaissance. Na baadaye wakaendelea kumunungunikia Mungu, wakanungunikia mtumishi wake Moize ama Musa. Hii ikachukiza Mungu, ndipo akatuma nyoka, wakaanza kuwauma na wakaanza kuwa wanakufa. Lakini walipoona hivi, walimkimbilia Moize mtumishi wa Mungu na kumwambia, utuombee huruma kwa Mungu kusudi hawa nyoka wasiendelee kututesa na kutuluma na kufa namna hii. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi huyu Moize ambaye alikuwa na moyo mkuu. Ijapo watu walimsumbua katika hii safari, kila mara alikuwa na moyo mkuu, moyo wa upendo, moyo wa kuwachukulia, moyo wa kuwaombea huruma kwa Mungu. Na aliwaombea huruma kwa Mungu. Na mara alipoomba huruma kwa ajili yao mbele za Mungu, Mungu alimpatia shauri jinsi ya kufanya. Tengeneza nyoka wa shaba, umuinue na umtundike juu ya mti. Kila mtu atakayeumwa na nyoka, anapomwangalia nyoka yule ambaye umeinua, hakika hapo hapo atapona. Nasi leo tunaumwa na sumu nyingi. Sumu za dhambi ni za kila aina, lakini tunapoumwa na sumu hizo, tuinue macho yetu kuona hii nyoka ya shaba, Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yeye anaondoa sumu ya dhambi, ni yeye anaondoa magonjwa yoyote. Leo tunaumwa na nyoka inayotushangaza leo ni hii virusi. Imeuma watu wengi, imewatesa, imeua wengi, lakini tuinue macho kutazama Yesu Kristo.
Kama nyoka ya shaba ambaye anaweza kuondoa hizo sumu zote zinazotusumbua na mara moja tunapata uponyaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninaona katika Agano Jipya kwa Injili ya Yohane Mtakatifu sura ya 3 aya 14, Biblia yetu inatuambia ifuatayo. Jean chapitre 3 verset 14 jusqu'au 21e verset. Biblia inasema hivi: sawa Musa alivyonyanyua nyoka ya shaba juu ya mti katika jangwa, ni hivi vile vile sherti mwana wa mtu anyanyuliwe, kusudi kila mtu anayemwamini apate uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, lakini apate uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana wake katika ulimwengu kusudi ahukumu ulimwengu, lakini kusudi ulimwengu uokolewe naye. Anayemwamini mwana hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Hukumu inatokana na hivi: mwangaza umekuja katika ulimwengu, lakini watu wamependa giza kuliko mwangaza, kwa sababu matendo yao ni mabaya. Kila mtu anayefanya mabaya anachukia mwangaza, naye anayekataa kuja kwake, naye anakataa kuja kwenye mwangaza, kusudi matendo yake yasionekane ama yasije yakaonekane waziwazi kwenye mwangaza, kusudi matendo yake yaonekane wazi kwamba yanatendeka sawa Mungu anavyoamuru. Hii verse ya mwisho ya 21 inasema, lakini anayeshika ukweli anakuja kwenye mwangaza, kusudi matendo yake yaonekane wazi kwamba yanatendeka sawa na Mungu anavyomwamuru. Ni neno la Mungu. Hapa tunaona kwamba kama vile Musa alivyonyanyua nyoka jangwani, hii nyoka ya shaba, ni vile vile mwana wa damu, yaani Yesu Kristo, hana budi kunyanyuliwa ili kila mwaminie apate kupona na apate uzima wa milele. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, na ninawasihi wapendwa muelewe kazi kuu Yesu aliyoyafanya msalabani. Ni kwa kazi hii tumekombolewa. C'est une œuvre salvatrice que Jésus avait accomplie à la croix de Golgotha. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uweza uliomo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake wa kumtuma Yesu, na kushukuru Yesu kwa kazi uliyoitimiza kwa msalaba ambayo imetukomboa. Na leo tumekuwa matunda yaliyotokea ndani ya hii damu yako Yesu Kristo. Ushukuriwe milele, upewe sifa. Wewe unayenisikiliza, umpokee Yesu, uamini Yesu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe atakusaidia na kukuponya na kila aina ya dhambi, pia kila aina ya magonjwa. Kwa jina la Yesu tunaleta hilo neno, libarikiwe na Mwenyezi Mungu, na abariki kila msikilizaji aliyesikiliza, na abariki neno lake. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.